Ndugu zangu wapendwa katika Kristo, karibuni kwa tafakari ya siku ya leo. Leo tafakari ya neno la Bwana litaanza kwa kuiangalia Injili, ambapo basi tunakutana na Yesu akitoa onyo kali sana na karipio kubwa sana kwa Wafarisayo na waandishi. Yesu anatoa ole mbili kwa Wafarisayo na waandishi. Ole ni onyo kali linalotuagiza kuacha tabia mbaya kwa haraka. Ole ya kwanza ni ya kuchuja mbu na kumeza ngamia, kuashiria kwamba Wafarisayo wamepoteza dira kuhusu mafundisho imara ya kiimani. Wametelekeza ya msingi, wamesahau kwamba huruma ndiyo fundisho kuu kuhusu dini yoyote. Dini isiyoonyesha huruma ni dini inayochuja mbu na kumeza ngamia. Wanaoishi ulimwenguni sio malaika. Dini yoyote lazima iwe mstari wa mbele katika kuhimiza juu ya huruma ya Mungu, na viongozi wake wawe mstari wa kwanza katika kufundisha hili. Ole ya pili ni ole ya kusafisha nje ya kikombe na ndani yake bado kumbe kimejaa uchafu. Hili ni onyo kuhusu unafiki, mbwa mwitu waliovaa ngozi ya kondoo. Maisha ya kiroho ya wengi hayakui kwa sababu tunaongozwa na mbwa mwitu waliovaa ngozi ya kondoo. Hakika tuache maisha ya kiunafiki. Anawalaumu kwa kuyaacha mambo ya kimsingi, haki, huruma na imani, na kukazania yale yasiyo ya msingi, yale yanayojua wanayojua kwamba watapata sifa kutoka kwa watu. Yale mambo ambayo kwa nje walikuwa wanasifiwa ndio waliokuwa wanapambana nayo kuhakikisha kwamba ni ya muhimu kwao, lakini walisahau ndani. Wengi kati ya Wafarisayo walithamini sifa toka kwa wanadamu wenzao kuliko kutoka kwa Mungu. Hivyo waliweza kufaulu kuwapumbaza baadhi ya wanadamu kwamba ni wema, lakini baadhi ya matendo yao yalikuwa katika kificho. Walifanya dhambi katika kuficha ficha siri kisiri siri. Matendo yao yalikuwa ni mabaya sana kulingana na matendo ya nje yaliyokuwa yanaonekana. Ndio maana wanaambiwa kwamba wanachuja mbu na kumeza ngamia, au kwamba wanaosha nje ya kikombe, kumbe ndani kimejaa uchafu mwingi. Ndugu zangu, somo hili basi linatuhusu hata sisi tunaopendelea mambo ya dini, pengine kuja kanisani asubuhi, kutoa zaka, kwenda jumuiya, kutoa misaada kwa watoto yatima. Tunaambiwa kwamba matendo haya ya nje yaambatane na kile kilicho ndani ya mioyo yetu, na kile tunachokifanya sirini kiendane kabisa na yale ambayo yanaonekana nje. Tunavyoonekana mbele za watu tukiwa tunakwenda kutoa ile misaada au zaka, basi tuwe hivyo hivyo na tunapokuwa sirini. Macho ya watu yasitufanye tuishi maisha ya ndumila kuwili. Tusijipendekeze kwa watu, tusitake tuonekane na watu, kumbe mbele ya Mungu tunaonekana wachafu kabisa. Alichowalaumu nacho Mafarisayo bado kinaendelea hadi leo. Mfano, kila mmoja leo akichunguza maisha yake yalivyo, anapokuwa sehemu ya kificho, wakati asipoonekana na umati, kweli tutagundua kwamba wakati huu ndio tunapotendaga dhambi nyingi sana. Wengi tunaogopa kutenda dhambi kwa sababu ya macho ya watu, lakini tukiwa wenyewe tunatenda dhambi za ajabu, dhambi za siri. Hapa ni lazima tufanye kitu. Tukishajiona kwamba tupo katika mazingira ya private, mazingira ya sisi wenyewe, labda tunapata vinywaji sehemu za private za tukiwa wenyewe wenyewe, mahali ambapo hatuonekani na watu wengi, hatujulikani na watu. Ukishaona uko sehemu kama hii, sehemu za kificho ni sehemu za kumsali sana, za kumwambia Mungu, e Mungu, nipe ulinzi nisije nikakutenda dhambi. Mungu ni kama CCTV. CCTV huwezi kuidanganya, CCTV kamera huwezi kuidanganya. Mungu popote ulipo mwanadamu anakuona, huwezi kujificha kwake. Kwa hiyo tupambane na unafiki wetu, tupambane na zile dhambi ambazo tunazifanya tukiwa hatuonekani na watu. Hizi ndizo zitakazotufanya tukose mbingu. Wengi tunakazana sana mbele za watu tuonekane vizuri, lakini kiukweli hatuko katika dhambi, katika kujificha kwetu tunatenda dhambi nyingi sana. Pia tujifunze umuhimu wa jumuiya, umuhimu wa watu. Jumuiya ina mchango mkubwa sana wa kutufinyanga ili tusidumbukie kwenye dhambi. Na ndio maana hatukubali kuanguka kwenye dhambi tukiwa mbele za wenzetu. Uwepo wao basi hutufanya tuendane na maadili fulani. Kila mmoja athamini mchango unaopatikana kwa kuishi maisha ya pamoja. Zaidi ni kutambua kwamba Mungu anaona kila mahali na kila kitu. Hivyo tusibakie kwenye kuogopa macho ya wanadamu zaidi kuliko macho ya Mungu. Wengi tunatenda dhambi kwa sababu tunayaogopa macho ya wanadamu zaidi kuliko ya Mungu. Tuyaogope macho ya Mungu, tutaacha kutenda dhambi. Hivyo tuache kujitafutia umaarufu machoni pa watu. Kama ni kusaidia, basi tusaidie sehemu zote na sio tu sehemu ambazo tunaonekana au tunapata sifa kutoka kwa watu. Tusaidie watu wa aina zote bila kujali huyu ni wapi au unapigiwa makofi au unamulikwa na kamera au vyovyote vile. Tambue kwamba, furahi kwamba Mungu anakuona. Hicho ndio cha maana zaidi. Kwenye somo la kwanza tunakutana na Mtume Paulo akizungumza na Wakristo wa Tesalonike, hasa wale waliotegemea ujio wa pili kwa haraka na wakaacha kufanya kazi, wakawa wanasubiria tu ujio wa pili wa Kristo, wakaacha kutenda dhambi. Paulo anawaonya, yeye anawaambia kwamba ujio wa Bwana utakuja tu siku na wakati alioupanga Bwana mwenyewe. Wao haina haja ya kuogopa, ila waendelee kuishi kuendana na zile taratibu za Kikristo walizofundishwa. Wasihangaishwe na aina yoyote ya mafundisho, bali waishi tu kawaida, bakie kwenye kile walichofundishwa, na hapa wataweza kupokea ujio huu vizuri. Sisi ndugu zangu, tubakie kuishi kile tulichofundishwa siku zote katika imani yetu. Hiki kitatuokoa. Basi Mungu Mwenyezi akubariki na kukulinda na kutakia siku njema yenye baraka. Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina.